Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania, na hii hapa ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu siku ya tarehe 19 ambapo dabi hii ilikuwa inachezwa katika mchezo wa nne, mchezo wa tano katika klabu ya Young Africans, lakini mchezo wa sita katika klabu ya Simba Sports Club. Mambo yamekuwa mengi sana kupitia mchezo huo uliotamatika kwa Young Africans kwa kujiandikia goli moja ambalo Max Nzengeli ameweza kulipachika katika wavu kunako dakika ya 86 ya mchezo huo. Kabla hatujafika mbali nikuletee katika kikosi ambacho Young Africans wameshuka dimbani kuwavaa Simba Sports Club, na Simba Sports Club kikosi chao ambacho leo kimetinga uwanjani kuwakaribisha Young Africans. Tukianza na kikosi cha Simba ambacho leo kimeshuka dimbani moja kwa moja, golini alikuwa Kamara Pimpi, lakini pia katika namba 2 alikuwepo Shomari Kapombe Huseni, alikuwepo Hamza Chemalon Kagoma, Kibu Fernandez, Ateba Ahoua na Joshua Mutale. Lakini katika substitution alikuwepo Ali Salim, alikuwepo Kijili, Chauma Ngoma. Hiyo ndo ilikuwa lineup ya kikosi cha Simba ambao waliwakaribisha Young Africans katika mchezo wao wa sita katika mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Lakini katika kikosi cha Young Africans Diala alikuwepo golini kama kawaida Yao Kouassi Attohoula, lakini alikuwepo Boka Jobu Dickson, Captain Baka, alikuwepo Aucho, Maxi Mudathir, Dube, Aziz Ki pamoja na Pacome. Hawa ndo walioanza katika kikosi cha Young Africans. Lakini katika substitution alikuwepo Khomeini, alikuwepo Msheli Mwamnyeto, alikuwepo Kibwana, alikuwepo Chama Ibrahim, alikuwepo Msonda, alikuwepo Mzize, alikuwepo Baleke pia. Hawa ndo wachezaji ambao walikuwepo katika substitution, na hii hapa ndo ilikuwepo lineup ya Young Africans. Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa bao moja ambalo limefungwa na Max Nzengeli katika mpira wa kutengwa mara baada ya Kamala Pimpin baada ya kutema mpira huo hakuwa na la kufanya Max Nzengeli zaidi ya kuwachonganisha mabeki wa Simba Sports Club, hali iliyowapelekea kujifunga bao ambalo lilikuwa bao la ushindi. Lakini katika msimamo wa ligi, msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, Young Africans sasa wamepanda mpaka nafasi ya pili wakiwashusha watani zao wa jadi na wapinzani wao wa karibu Simba Sports Club ambao wao wameshuka mpaka nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 13, lakini Young Africans amepanda mpaka nafasi ya pili akiwa na pointi 15 akiwa na michezo mitano ambazo amecheza, lakini mchezo wa Simba akiwa na michezo 6, lakini kuna baadhi ya timu kama Azam wakiwa na michezo 8. Kwa hiyo tunaiona kabisa kwamba Young Africans kama mchezo utakaofuata anakutana na JKT Tanzania ambaye yeye yuko nafasi ya sita akiwa na pointi zake 10. Kama mchezo huu Young Africans wataweza kupata matokeo basi wataongoza ligi moja kwa moja wakiwa na pointi zao 18 wakiwashusha Singida Black Star ambao wana pointi 16.